Habari za muda huu, wapendwa wanafamilia, poleni kwa uchovu wa safari. Muda si mrefu tutaingia hotelini kwa ajili ya kupata huduma ya chakula na huduma ya maliwato ama choo. Tunapoingia hotelini, mkono wetu wa kushoto ndio sehemu tunayopata huduma ya maliwato ama choo, na mkono wetu wa kulia ndio sehemu tunayopata huduma ya chakula. Tutatumia muda wa dakika 20, tutatumia muda wa dakika 20 kwa ajili ya huduma ya chakula na huduma ya maliwato ama choo. Tunaposhuka ndani ya basi, tunaomba kushuka na vitu vyetu vya thamani kama vile pesa, simu na laptop. Tunaposhuka ndani ya basi, tunaomba kushuka na vitu vyetu vya thamani kama vile pesa, simu na laptop. Na tunaposhuka ndani ya basi, tunaomba kushuka na familia wote ndani ya basi kwa sababu ya usalama wa mali zitakazobaki. Tunaposhuka ndani ya basi.
Leo ni safari tunaelekea mkoani Njombe kwa ajili ya kufunga sola ambazo kuna incubator zipo huko mkoani Njombe. Ni usiku. Hatimaye asubuhi tumefika mkoani Njombe. Hii ni sehemu Makambako ambayo tunaenda kufunga sola. Sawa? Na hapo tumeshaweka sola zetu juu. Tayari tunaangalia jinsi gani ya kushusha nyaya na tumeshashusha nyaya hadi ndani kwenye banda hapo. Sawa. Hiyo ni MPPT charge kwa ajili ya kuchaji betri. Sawa. Na hiyo ya upande wa kushoto ni inverter ya watts 3000. Hii sola itaendesha incubator mashine pamoja na banda lote kwa ujumla, na hata utatumia matumizi ya ndani kwenye nyumba. Naona masaa 24. Hiyo mnaona ni betri ya lithium kwa ajili ya kufanya hiyo kazi yote kwa ujumla. Hiyo hapo ni incubator mashine yetu. Hapa tunatumia solar system 2 katika kuendesha hii shughuli yetu ya utotoleshaji. Hapo nilikuwa ninatoa maelekezo jinsi gani ya kuwasha kuanzia kwenye inverter, sawa, na hatimaye utakuja kuwasha hiyo incubator mashine yetu. Lakini katika huu mradi wetu tuna kuku wa layers, kuku wa mayai. Sasa hapa unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kwa ajili ya kupata faida, pesa nyingi sana. Kwa siku tunaweza kupata tray 10. Piga mahesabu, 9,000 mara 10 inakuwa shilingi ngapi? Kwa hiyo kijana, angalia fursa ambayo unaweza ukaifanya ikakuletea maendeleo baadaye. Huu ni mradi wa kuku, ni project kubwa sana ambayo itakuja kutokea hapa Makambako. Unaona, tunajaribu hapo tulianza kidogo kwa ajili ya somo au shamba darasa tunaita, kwa ajili ya kuona tunawezaje kwenda mbele katika huu mradi. Kwa hiyo kaa tayari, kuna kipindi tutawaletea sasa mradi ukishakuwa mkubwa tutakuja kuonyesha. Naona hapo tunazidi kukusanya mayai ambayo hayo yametagwa asubuhi tu, karibia ndoo nzima ya lita 20 ukiyaweka hapo yanajaa. Sawa sawa. Nadhani mnazidi kuona jinsi gani ukiamua kupambana na kutafuta hela, Mungu hakutupi mja wake. Hapa ni Njombe, mkoani Njombe, sehemu Makambako. Tayari tumekusanya upande mmoja na vile vile tutaenda upande mwingine kukusanya mayai na tutajaza kwenye ndoo yetu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kupokea hayo mayai. Tunazidi kuwaonyesha jinsi gani ukiamua kupambana inawezekana. Sawa eh? Nadhani hizo keji kila mtu anazijua, keji kwa ajili ya kupata mayai safi, kuondoa magonjwa kwenye kuku. Vile vile tuna kuku wa Malawi wapo wa kutosha, na vile vile kuna koila kidogo. Sasa tumeshamaliza kazi yetu kwa ujumla, na hapo tunaondoka tunarudi mkoani Dar es Salaam. Tunaondoka Njombe tunarudi mkoani Dar es Salaam kwa sababu kazi iliyotuleta tumeikamilisha kwa 100%. Hapo tunakuwa tunasafiri na kampuni ya ABC Class. Sasa tunaondoka ni saa 1 jioni, na hatimaye kesho yake asubuhi tutaingia mkoani Dar es Salaam. Asante sana Njombe, na tuko safarini hapo tukirudi mkoani Dar es Salaam. Karibuni sana kwa incubator mashine, solar system na ushauri juu ya ufugaji tutawapatia. Karibuni sana Wilson Company. Tupo safarini hapo, tunapita mkoani Iringa na Tunamshukuru Mungu, hii safari tulifika, tulienda salama na hatimaye tumerudi salama Dar es Salaam.